Masagara unanihepa. Masagara ni nini bwana?
Mimi sikuhepi.
Mbona unanihepa?
Mimi nataka niwaambie. Arsenal wali support Brighton.
Wali support.
Tukatolewa kwa FA. Chelsea wali support Brighton. Tukatolewa kwa FA. Si wanapatana sasa.
Ala.
Unataka kujua nani King of London? Ni nani wamekazana tio? London is red, London is blue. Lakini nataka kujua. Nataka niwaambie. Bana mimi Masagara mimi kuna timu nasimama nayo.
Ni Arsenal ama?
Wewe, nasimama na Liam Rosenior. Kwani Liam Rosenior yuko wapi?
Si ni wa Chelsea?
Si alipiga mtu kobole?
Tano.
Alipigia hii timu angoa hii timu hii. Hii timu ya Wajackoyah hii. Hii imechukua lead kila mahali. Hadi kila mahali wanasema kwa top of the table. Unataka kujua kesho. Si wako kesho?
Kesho.
Kama ni wakali. Kama ni wakali, waende bridge, waivunje vunje na wakuje kama wamewin. Kama wako hata win. Kama hata win. Sisi tunajua vizuri tuko kadi zote. Tutapewa mmoja. Tutapewa tu moja na tutakula vizuri hii wiki Tutapewa mmoja tutakula vizuri hii wiki yote.
yote. Na wakidraw.
We believe in Liam.
Na wakidraw.
We believe in Liam.
Na wakidraw.
Liam drawingi. Liam drawingi. Liam Rosenior drawingi. Huyo ni hatari huyo. Tunamsalute. Liam, enda uendeleze hiyo nini hiyo laana iende mpaka mwisho huko. Hii timu ibebe kitu ibebe. Mpira ukiingia kwa uwanja.
Bana, masaa iende haraka, kuna kelele tunataka kunyamazisha bwana. Masaa iende haraka, kuna kelele tunataka kunyamazisha. Watu wameanza kubweka bweka. Watu wa hii timu nyekundu ya bunduki ya maji wameanza kuongea mingi bwana. Masaa iende haraka. Liam Rosenior anawangoja hapo darajani. Anawangoja na kikosi yake bwana. Ati yo nyonyo sijui Chelsea sijui. Hiyo kelele tunyamazisha mapema. Hiyo kelele itaisha, muongee na muini. Muongee na msiongee hivi na mpigwe. Msipigwe na Liam Rosenior bwana. Masaa iende haraka. Hii ati nyonyo mnapiga kelele nini? Mnapiga watu wa bunduki ya maji. Watu wa bunduki ya maji tukiwapata nyinyi. Tukiwapa kitu ikitufanya tuwapate nyinyi. Masaa iende haraka tumalizane nao bwana. Bana sisi kupigwa. Sisi kupigwa. Bwana labda ngeta bwana. Halo, tupatane alfakiri.
This man, I don't want peace.
Wewe unawaza nini?
Bwana mimi nashangaa bwana ati Chelsea imefukuza coach wao. Ati mimi nashangaa bwana, first Chelsea wamefukuza Maresca. Date 1 Maresca alikuwa ameshaenda. Kwani hawajui date 14 tuko na Chelsea? Hawajui bwana date 14 tuko na Chelsea hapa Carabao Cup. Wanataka Chelsea itolewe kwa kikombe bwana. Bwana unataka Chelsea itolewe kwa kikombe bwana. Justice for Maresca. Justice for Maresca. Itakaa mbaya, itakaa mbaya. Tuliwaambia bwana, sisi kama Arsenal mkifukuza coach tunakupiga tunakuua. Saizi Maresca si hayuko. Si Maresca kijana wa vikombe hayuko. Itakaa mbaya hapa bwana. Hapa Carabao Cup, Chelsea lazima ijue kwa London is red. London is red. Kwanza ukileta ule wa Angola, wakileta ule coach wa Angola, itakaa mbaya hapa. Hapa itakaa mbaya bwana.
Tambla, Tambla.
Yes.
Tambla.
Yes.
Nasikia Chelsea anacheza na Arsenal leo.
Arsenal.
Yes.
Si Arsenal ndio inasema kila saa ati oh tuko number 1 sijui ni ligi. Tuko number 1 Champions League. Tuko huko ati tuko knockout. Nataka kuambia hivi. Nataka kuambia Liam Rosenior.
Yes.
Leo tunakusupport. Liam Rosenior. Leo tuko nyuma yako. Leo ni sisi tutakuwa fan wa Chelsea. Tunataka hao watu waache kiburi sana. Hao watu wa Wajackoyah Arsenal. Tunataka watoka hapo wapigwe na Chelsea. Watoka hapo waache kiburi. Juu kuna design wanaturingia ringia hapo wanataka tuwabebe vikombe zote. Tunataka kwanza Chelsea watoe kwa hii kikombe. Si unajua Chelsea inapenda vikombe? Si unajua Chelsea ikifika knockout haipigwi?
Yes.
Si unajua Chelsea haipigwangi knockout? Hata wao Arsenal wanajua. Oh, last time Arsenal iliwin Carabao ni lini? Last time ilibeba hiyo kombe ya Carabao hata wewe unakumbuka? Hata fan wa Arsenal wanakumbuka the last time alibeba Carabao. Hawakumbuki. Nataka kuambia hivi, sisi tuna support Chelsea. Hata wewe Wajackoyah hapo juu. Juu design anaturingia hapo juu. Ati oh ati tushuki ngo. Ati hatupigwi ngo. Sio leo utapigwa. Na wako home ya Chelsea.
Yes.
Na Chelsea wako na coach mpya. Ni kubaya.
We will be supporting Chelsea. Si kama wana Manchester United Chelsea.
Umesema hutaki timu nyingine hapo ishike kikombe.
Sitaki, kuna timu sitaki ishike. Unajua Chelsea nao wamezoea.
Semi finals, eh?
Yeah.
Arsenal and Chelsea. Wanaenda kupana pale round 1.
Yes.
Expectation ni gani kwa game?
Hiyo game nayo itakuwa noma. Sijui juu Arsenal wanaenda pale Stamford.
Yeah.
Itakuwa noma. Chelsea wakiona Arsenal mazee wanatoka na wazimu. Wakiona kwanza wanakuja hapo kwao.
Na unasahau hawana Caicedo na hawana nani?
Haina shida, bado watakaza, bado watakaza.
Cucurella. Bila Caicedo na Cucurella.
Watakaza. Chelsea najua. Now we believe in Chelsea. We believe in Chelsea and we will be We will be supporting Chelsea.
Umeanza kusupport Chelsea mapema
Si kama wana Manchester United Chelsea.
Umesema hutaki timu nyingine hapo ishike kikombe.
Sitaki, kuna timu sitaki ishike. Unajua Chelsea nao wamezoea. Hao ni kama Manchester United. Wamezoea vikombe. So lakini kuna mwenye hajazoea. So mwenye hajazoea abaki akuwa hajazoea.
Full time tukoje ngapi ngapi?
Naona Chelsea kiwin 2-1.
2-1.
2-1.
Uko sure?
Bao kutoka kwa Delap. Delap anazamuka hiyo siku nazo.
Okay.
Chelsea unajua ikifikanga kwa kitu yote inaitwa final, ikuwe ni semi final, quarter final, half final. Sisi huwa final huwa sisi ni wabaya.
Na ni rahisi juu ukiangalia pale sasa tuko na coach wa miwani.
Aya.
Anaitwa Liam Rosenior. Na Liam alisema akifika pale Premier League watu wanaenda kulia.
Wanaenda kulia.
Yeah, so pale ni game rahisi. Hata mafano wa Chelsea mazee, hata kuna wengi hawataangalia hiyo game, itakuwa wanaangalia stream ya IShowSpeed maybe akikuwa Ethiopia. Juu sasa tunaangalia nini hapo kitu tumebeba. Sasa hii sisi worry yetu ni tunapatana nani next.
Kitu alifanya na watu 10 na ndio akiwa 11 lazima nipige Chelsea.
Watu kuna London Derby. That is the Carabao semi-final round 1. Chelsea versus Arsenal pale Stamford Bridge. Itakuwaje?
Ai, Chelsea nikwambia Chelsea mimi nikipatana nayo raundi ni kuua. Kitu alifanya na watu 10 na ndio akiwa 11 lazima nipige Chelsea. Hizi nipige on.
Watu wa Chelsea wanasema nyinyi mnakuja hapo kupigwa. Wewe unasema mnaenda kuwapiga. Ni nani atakuwa ni nani?
Si unajua muulize alipiga Arsenal mwisho lini? Chelsea ilipiga Arsenal mwisho lini? Hawezi kumbuka.
Na wewe Na wewe ulipiga Arsenal, ulipiga Chelsea lini hapo Stamford Bridge?
Hawezi kumbuka. Mingi sana, kuna ile ya 5. Nilipiganga 5.
Hapo Stamford Bridge. Hapo kwao.
Kwao. Kwao nimempiga 4-1. Na si miaka mbali hapa 2023, 2022.
Hiyo yenye unafikiria sana.
Ah, ni hiyo 23 2022 nilipiga 4-1 hapo.
Mikel Arteta na Rosenior. Nani atakuwa nani hapo?
Si Arteta bwana. Ule Rosemary haezi. Rosemary haezi.
Ushampatia jina?
Rosemary, si Rosemary, hujajua? Ule Rosemary hujaona anavaa specs. Anavaa specs kama mwalimu wa PE.
Ndio aone vizuri.
Hawezi ona vizuri. Wewe ataona giza hapa Stamford Bridge.
Score prediction ngapi?
Arsenal to win 2-0.
2-0. In favor of Arsenal. Patane full time.
Full time.
Anaitwa Liam Rosenior. Huyu Rosie apewe Brufen pia. Huyu Rosie apewe Brufen. Huyu pia apewe Brufen kwa sababu ile design anaongea. Aongee kama mtu normal. Ati Arsenal timu ndogo, game ndogo sana. Chelsea against versus Arsenal ni game ndogo sana. Was he out of his mind ama huyu apewe Brufen? Huyu apewe Brufen pia. Huyu just asipopewa Brufen later itakaa mbaya. Itakaa mbaya watu wangu. Ati Chelsea versus Arsenal, that is a simple game. Arsenal is a smallest. Yani unaanza kubanta na hata game moja ndio umecheza. Huyu apewe Brufen bana. Apewe Brufen atulie.
Leo ni Arsenal na Chelsea.
I must confess, He very offensive.
Arsenal.
He dey scatter my defense.
Wale wa Chelsea wako pande gani?
Defense, yo. I must confess.
Hamtoshi sasa.
Arsenal, mmemeza Brufen. I hope mmemeza Brufen. Juu ile kichapo imewagojea pale Stamford Bridge. Mtahitaji hiyo Brufen. Ile uchungu mtasikia leo itaponywa tu na hiyo Brufen. Mezeni Brufen as early as now. Mtajua si ndio world champions, nyinyi ni caretaker.
Hey, Gizman, unaenda wapi na jezi ya Chelsea?
Si hata wewe unajua Chelsea. Hao ni watu wanapenda vikombe. Chelsea najua hawezi tuangusha. Ati Arsenal wakuja wapige pale Chelsea Stamford Bridge. Wewe ulisikia wapi? Chelsea wako na new coach anaitwa Rosenior. Bana, huyu jamaa anaona ni kama anapenda vikombe kama hao makocha wengine. Si unajua every coach akiingia Chelsea lazima atoke na kikombe, atoke na kikombe ndo amalize shughuli yake. So Arsenal nataka niwaambie hivi. Hii mambo sijui ati mnakuja na Gyökeres ati sijui sasa maplayer wenyu wote wamerudi. Mkuje mkiwa wote. Ndio nataka hata sasa I hope mshafika kwa kiwanja. Juu pale Stamford Bridge. Pale Stamford Bridge. Chelsea unajua wanapenda vikombe, Arsenal wameshinda hapo. Hawawezi beba kitu. Bana Arsenal. Wewe ati Gyökeres sijui nani. Huyo ni nani huyo kwanza huyo? Huyo ni msanii. Pale mtatupata sisi kama Cole Palmer, pale tuko na nani? Hata hatutawekea Cucurella, ati sijui Caicedo. Tuko na kijana mwenyewe. Anashika hiyo midi yote, anashikanisha Rice, Zubimendi, sijui na nani. Wewe bana itakaa mbaya. Anaitwa nani? Reece James mwenyewe. Pale free kick. Pale Arsenal kama mtakula bao tatu. Hata sioni mkifunga bao hata moja. Pale hamtoki hata na bao. Bana tuko nyuma ya Chelsea. Chelsea to the world. World champion. Wewe timu wakala ukisikia timu nyingine nyekundu. Kama si timu ya Rosenior. Ai, world champion. Hizo zingine ni chama.
And Declan Rice Omuchele Bensi to make it 3. Declan Rice Bensi to make it 3. Arsenal 3, Chelsea 0. Ni mazoezi. Ni mazoezi ya Carabao Cup. Mimi nimefurahi sana. Nimeona madui wetu wa Manchester wamekimbia kwa timu ndogo Chelsea. Nasikia wote wako nyuma ya Chelsea. Sisi kama Arsenal, bwana, when you are big you are big. When you are big, madui wote wana collaborate ndio wapigwe. Lakini hatuwezi pigwa. Hatuwezi pigwa na huyu Rosemary, huyu coach mgeni huyu, huyu mwalimu wa PE anavaa miwani. Leo atajua bwana, kuvaa miwani sio kuwa mwerevu. Kuvaa miwani sio kuwa mwerevu. Leo ni kubaya hapo Stamford Bridge. Itakaa mbaya bwana. Declan Omuchele makes it 3. Declan Rice. Declan Rice, eh?
Leo ni Arsenal na Chelsea.
I must confess, He very offensive.
Arsenal.
He dey scatter my defense.
Wale wa Chelsea wako pande gani?
Defense, yo.
I must confess.
Sisi kama mafans wa Man U hatuna noma na hii London Derby. Hii London Derby hatuna noma. Sisi tutakaa mbali, tutakunywa Brufen, tutatulia huku mbali, wao wajibambe eh. But the best team to win. Lakini kitu moja mimi nitasimama nayo. Huyu ndovu hawezi piga Chelsea. Ndovu hawezi piga Chelsea na tunajua huyu ndovu hii season kama kawaida, cupless. Kama kawaida cupless, na tutaona leo akibanduliwa, atang'olewa na Chelsea bana. Wow.
Leo ni Arsenali na Chelsea.
I must confess.
Arsenal.
He very offensive. He dey scatter my
Wale wa Chelsea wako pande gani?
defense, yo. I must confess.
Hamtoshi sosa.
I na my object.
Arsenali na Chelsea.
I must confess.
Arsenal.
He very offensive. He dey scatter my
Wale wa Chelsea wako pande gani?
defense, yo.
Arsenal versus Chelsea, Carabao semi-final inachezwa kesho. Swali ni Chelsea, mnataka mabao ngapi kesho? Mnataka mabao ngapi kesho? Kwanza nimeona news kuwa ule mtu mnategemeanga, ule kijana huwa mnategemea Cole Palmer hatacheza game ya kesho. Pia Moises Caicedo achezi game ya kesho. Ni bao ngapi mnataka kama sisi Arsenal tuwapige? Juu sahii wacha ile time nyingine pale Old Trafford mlifanya maneno yenu, not Old Trafford, pale Stamford Bridge mlifanya maneno yenu, mkacheza, mlikuwa mmecheza, hiyo ilikuwa game, ilikuwa viatu, mkaanza kucheza viatu hapo. This time round sisi kama Arsenal tunawaambia tunakuja na ubaya. Sisi tunakuja na ubaya. Chelsea tunaenda kuwakanyaga. Hii game tunawakanyaga mapema. Juu tuliwaambia hizi vikombe hakuna yenye tunawacha, Carabao, any cup, vikombe zote tunachukua sisi kama Arsenal. So be ready Chelsea, be ready. Ni mabao ngapi mnataka kesho? Ni mabao ngapi mnataka kesho? Tuambie hapo comment section mafans wa Chelsea.
Wanangu, leo ndo ile siku ya kumchinja Arsenal pale darajani, na mimi siwezi kuwaangusha, lazima mle vipaja.
Wagwena kesho si mko na Chelsea?
Ai, Chelsea moja. Bwana, hiyo Chelsea tutapiga kesho tuna Chelsea Carabao Cup. Carabao Cup pia Chelsea inataka na Arsenal. Bwana, mimi nawaambia watu wangu Arsenal. Carabao Cup ni Arsenal hii season. Hii season hiyo Carabao Cup ni Arsenal na nasikia Chelsea wako pale sijui Stamford Bridge. Hiyo bridge itakuwa ngazi kesho. Kesho itakuwa ngazi. Sisi kama Arsenal bado tuko na hasira. Tuko na hasira na Chelsea. Walicheza na watu 10 hiyo time. Lakini kesho tunataka watu 11. Tunataka watu 11. Juu bwana Gabi amerudi. Gabriel Magalhaes amerudi. Taka mbaya kesho Carabao Cup. Lazima Rosemary apigwe. Lazima mwalimu wa PE anavaje specs? Kwa nini mwalimu wa PE atajua Arsenal? Ati Arsenal CFC. Kesho kichwa kama take Gabriel Magalhaes. Chelsea, Carabao Cup mnatoka bwana. Carabao Cup mnatoka. Ai, timu ni Arsenal. Timu ni Arsenal.
Chelsea vs Arsenal, kuna fan Delulu anajifanya juu matokeo. Na si mnajua kwamba Liam Rosenior amesema kwamba hapo Stamford Bridge ni kichinjio. So Arsenal mnakujia kichapo hapo. Na si tafadhali, najua Caicedo hayuko lakini kichapo ni lazima.
Gumzo mitandaoni hivi sasa ni mechi kati ya Chelsea na Arsenali, semifainali ya kwanza, mkondo wa kwanza, kombe la Carabao inapigwa tarehe 14 Januari ambayo ni siku ya Jumatano, ni kesho au kesho kutwa. Uga wa nyumbani wa Chelsea, Stamford Bridge. Liam Rosenior, mkufunzi wa meneja mpya wa Chelsea, amesema hivi, it is just a quite small game. Ai! Kinaumana. Arsenal nao msimu huu wanataka kushinda makombe takriban 4, ligi kuu ya Uingereza, kombe la FA, Carabao na gani ingine, Champions League. Moises Caicedo atakosa mkondo wa kwanza, kisa na maana kadi za njano.
Sisi kama Football United Opposition leo tuko nyuma ya Chelsea. Ama namna gani wabunge? Eh, bana.
This man, I don't want peace.
Ai, wagwena, wagwena, hii mapema moto unaenda wapi wewe?
Bwana, siko na nini, tunaenda kutembelea bwana bibi yetu ya London. Haujajua leo? Haujajua leo Arsenal inaenda kucheza na Chelsea?
Saa ngapi?
Tuko na Si saa 5 ya usiku. Saa 5 ya usiku tuko pale Stamford Bridge kwa bibi yetu Chelsea. Nakwambia bwana, Chelsea sio pride of London. Chelsea ni bride of London, bride. Na sisi kama Arsenal lazima tuende kwa bibi mapema. Mapema. Bwana, Chelsea hizi tupiga. Na ule kocha anakaa mwalimu wa PE na Angolo. Ule hizi tupiga bwana Rosemary. Rosemary bwana leo anaenda anafutwa kazi bwana. Leo anafutwa kazi ni mbaya. Sisi tunaenda bwana kwa bibi yetu.
Ah, kwaheri, kwaheri, kwaheri.
Bwana.
Nimesikia hapo mafans walitoa kwa vikombe zote. Mafans wa Man U wameanza kusupport Chelsea. Sisi hiyo ujinga hatutaki. Hatutaki kusapotiwa. Mimi na Arsenal ambaye ni ndugu yangu, tutakaa chini tuangalie nani anaenda na hii kikombe. Sisi si wajinga ati tusapotiwe na mtu alitolewa kwa vikombe zote nne. Ati una support Chelsea, una support Chelsea, wewe unajua Chelsea.
Chelsea ni timu yetu bana, achaneni na timu yetu kabisa. Tutakaa na Arsenal tuangalie nani anaenda na vikombe mbili na mwingine anaenda na vikombe zingine mbili. Si ni vikombe nne tuko na ndugu yangu. Si mtulie, mrelax. Pale Stamford Bridge hajai nipiga. So tutaangalia, tutaamua. Tulie, mrelax. Timu ni moja. Timu ni Chelsea.
Naona sasa una karanga.
Nilichukua advice yako ya kupika.
Yaani sasa umeamua tu kupika.
Kupika.
Ongeza na hii karanga hizi team. Karanga hizi team.
Sasa hii timu zinatoroka sasa.
Zinatoroka.
Zitatoroka.
Mimi nataka hii ligi kuje wapi?
London.
Hii ligi kuje wapi?
London.
Anyway, nilikwambia akili sio nini?
Sio kichwa.
Akili sio nini?
Kichwa.
Akili ni nini?
Nywele.
Akili ni nini?
Nywele.
Ulimwengu mzima wa soka hivi sasa umesubiria sana. Ni mechi zaidi ya mechi, ni mtanange zaidi ya mtanange. Semifinali ya pili mkondo wa kwanza kombe la Carabao. Itakuwa kwaje? Chelsea anacheza dhidi ya mwana Arsenal. Chelsea wapo nyumbani Stamford Bridge, na Liam Rosenior amezungumza akasema hivi, it is just a quite small game, yani ni mechi ndogo sana hiyo kwa wana Blues, wana World Champions. Lakini mwisho alipokutana Chelsea na Arsenal, mechi ilishia sare ya 1-1, ilikuwa ligi kuu ya Uingereza, na wa Chelsea hawajampiga Arsenal nyumbani kuanzia mwaka 2022 kama sijakosea. Itakuwa kwa.